Najua sisi ni wanadamu na kuna vitu tunatakanga ukifanyia mtu unaambia ndio hii nakubariki.
Iria twendaga
Lakini ndio aone akwambie barikiwa na Mungu sasa sasa hivi.
nĩgetha tuone, nĩgetha ũrathimwo nĩ Ngai, nĩgetha nawe ũthiĩ wĩiguĩtie ũkĩrwo rathimwo.
Afurahi sasa. Alafu umeambiwa barikiwa. Na maandiko inasema ukipokea baraka ya hapa
Na maandĩko maugaga waga kumũkĩra kĩgongona kĩrathimo gĩkĩ na kĩa matu-inĩ no wage.
utakosa ya matuini. Maandiko inasema ukifanyia kitu mtu kitu asijue ni nini.
Na maandĩko maugaga we weka kando,
Wacha ajue kule kando. Na kule kando sababu huko karibu atasema Mungu akubariki, Mungu bariki hiyo ndugu ama hiyo dada. Na maandiko inasema hiyo inaenda direct.
ndũkende andũ mamenye atĩ ona wekĩra kũrĩkũ kana kũrĩkũ nĩingagĩrĩria tondũ
Utakosa ya hapa lakini utapata ya wapi?
matu-inĩ.
Sasa mnataka gani?
Rĩu mũrenda kĩrathimo kĩrĩkũ?
Ile watu wengi siku hizi nataka ya hapa.
Nĩ andũ aingĩ mendaga kĩrathimo nĩgetha muonwo nĩ andũ.
Hamjui sasa hii watu ya mataa hii na matumbo hii inategemea nini?
Na matarĩ na nda nene na mainamĩrĩrwo.
Ni kweli?
Nĩma
Nataka nione mama fulani ananileteanga kila siku manguo. Nione dada fulani ananileteanga maviatu.
atĩ nĩandehagĩra kĩna, mũtumia fulani akandehera kĩna na mwĩyambo, na nĩma nĩ mekũrehe, no icio cigũthira ũguo.
Ndio atakuletea. Lakini hiyo itaishia hapa. Hata ukiuliza hii nguo. Watu ya Kuresoi hata hiyo mnasemanga sijui mapastors day. Mimi hata sijuangi vitu kama hiyo.
Ona ũcio mugaga atĩ ũhoro wa pastors, niĩ ona ndiũĩ ũguo.
Sasa watu watahangaika na kujenga nyumba ya Mungu, hata ama atahangaika na nyumba yao.
Rĩu rĩ, megũthiĩ na mbere gwaka nyũmba ya Ngai kana hihi nĩ kũnjugurĩkĩra niĩ?
Na sisemi nikipiga, wachana na yeye arukeruke. Si anajua ninahubiri.
Tigana nake tondũ nĩ aramenya nĩ kũhunjia ndĩrahunjia,
Anajua mimi ni mhubiri.
nĩ aramenya niĩ ndĩ ndungata ya Ngai.
Sasa
Rĩu rĩ,
hata watu wangefanya kazi ya Mungu, naambia fanyia mimi.
na rĩrĩa andũ marenda kũruta wĩra wa Ngai ngamera tigai noguo, niĩ nĩ ndĩrenda.
Na ya Mungu ikikwama, tukifika mbinguni itaendaje?
Na kwa Ngai gwakwa maĩ twakinya matu-inĩ gũgaikara atĩa?
Utalipa na nini hiyo? Sababu anadai, analia.
Ũkarĩhwo na kĩ? Nĩ tondũ mũndũ, tondũ we nĩ ũrarĩa cia Ngai.
Mimi nakula mpaka nakula ya Mungu. Itaendaje?
Ai,
Itaenda aje?
gũgathiĩ atĩa?
Si Mungu atusaidie.
Ngai arotũteithia.
Paulo akasema sitaki nikuwe mzigo kwa hii kanisa.
Na Paulo akiuga ndikwenda gũtuĩka mũritũ na kanitha-inĩ.
Ingawa analipa akihubiri. Ni kweli ama si kweli? Hata kule Kuresoi niliambia siku hizi ushirika siwezi kanyaga. Kama hamwezi kujihubiria ni shauri yenu. Mimi saa hii miaka inaenda. Kesho nikienda retire mtakuja kunichekea hata hii basta kujenga nyumba, hata kununua ng'ombe. Na mlinikamua huko na mnipei hata kasukari. Ah, wacha hiyo. Wacha hata nifanye yangu kidogo.
Mũtireke ona niĩ ndute wakwa hanini. Yes.
Nikitafutia hata nijenge kama mahali kesho mkinifukuza niende niingie na bibi yangu.
Ona korwo nĩ kanyũmba gateng'era na njingĩre na mũtumia.
Hata mkikuja kuona kama bado iko mnakuja mnatoa viatu.
Ona korwo mwoka karĩ o kuo, ona muoka onani mũgakora mũkaruta iratũ.
Na nyinyi wahubiri wadogo, jengeni nyumba mkiwa vijana.
Na inyuĩ ahunjia anini, thakai marĩ anini.
Wacha saa ile miaka imeharibika ati unaanza kusumbua kanisa, si mnijenge. Nilitoa wapi kujenga nyumba?
Na mũhunjie kanitha rĩu njakĩrai na mwagire gwaka.
Najua nasema hiyo sababu nawajua. Chifu ameniletea waru siku moja, sijui nakumbuka. Mpaka Jekonde ukatupa hapo, nikakwambia tupa tu chini, hakuna mtu utagusa. Ukisema ni ya pastor vile na hakuna mtu. Na nilikuta glasi yangu. Kutoka nilikuwa napeleka maziwa. Bwana asifiwe. Mimi nawajua. Mimi siko huko. Ati ninyemeleange kwako kila siku. Badala umeenda shamba ndio hiyo bibi iko kwa mlango. Ati sasa tulilala njaa jana. Sasa nakuangalia nini? Bibi yangu chukua jembe kwenda shamba. Chukua fimbo kwenda chunga ng'ombe. Na mimi naye nishike jembe niende shamba. Habari zenu? Mnanielewa? Nikaambia Mungu siku moja nisikufe kabla sijanunua gari. Na Mungu akanibariki siku moja nikanunua pickup gari. Sasa juzi nikaambia Mungu nataka nibadilishe hii. Sasa kazi ya pickup imeisha. Nikauza, hata niliuzia mtu ya Kristo. Niliuzia mzee ya kanisa. Na nikanunua gari ndogo. Sasa niko na gari ndogo nalala nyumbani. Hiyo ni yangu na bibi yangu.
Na rĩu
Hiyo kanisa hawajui. Hawajui. Hiyo tunatembeanga naye Rongai. Halo.
Wa Mungu. Ama
Kweli.
eh? Kule Kuresoi hakuna siku nimeshika shilingi ya kanisa huko. Situo ndio hii. Hata mimi ndio nimekuwa nikiwalipiaga ya district wanashindwa miaka nenda rudi.
Kweli.
Nalipa na yangu.
Mm.
Nauza mbuzi yangu nalipa. Nasimama na hiyo kanisa. Niliambia Mungu sitaangusha. Nitasimama mpaka siku ile ninaenda. Wacha wengine wakujiangushe. Lakini sitakubali kanisa ikufie mikono yangu. Never. Mbona sijakuwa maskini? Mbona ninakula ninavaa? Mbona watoto nasoma? Niko na mtoto university, mwingine alimaliza. Yangu yote naenda university. Hivi karibuni nitawaita chai ya kwenda Amerika. Kuna wengine wanataka enda Amerika. Hata saa hii nashughulikia pasi. Nasema kitu na, nasema kweli. Saa hii nashughulikia pasi. Yeah. Na sitegemei kanisa. No. Kule Kuresoi mahali pesa. Mimi nilikuja sababu ya mioyo, kuokoa mioyo, kusaidia mioyo ya Mungu, kondoo ya Mungu. Si kukuja pesa Kuresoi. Kwetu Salgaa pesa ni mingi. Wacha hiyo.
Kweli.
Tuko na pesa kule. Nilikuja nikaangalia, nikaambia Mungu, wewe uko na mambo fulani na mimi. Unataka nikutumikie, nimeona. Na nitakutumikia tu kwa moyo wote. Na nikaamua kufanya. Kama mimi ningekuwa mchungaji ya mshahara, singemaliza mwaka hapa. Maana mahali nilitoka ni source ya pesa. Sasa nikaletwa Changarau huko kwa nakumbuka Waisraeli wakizunguka 40 years kwa mlima. Si Biblia inasema huko walikuwa jangwani. Mbona Mungu alifanya hivyo? Alijua hii watu nikikimbiza direct kule Canaan wataenda kuwa na kiburi. Akaona wacha nizunguse hivi. Haleluya.
Amen.
Hata hapa kuna mtu Mungu anazunguza hivi, lakini nakwambia usikufe moyo, kesho utafika Canaan katika jina la Yesu.
Ndũgakue ngoro.
Amen.
Wakati unaona mambo inakuzunguka hivi, ujue sasa Mungu anakutengeneza vizuri. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Yeah. Mungu anasikia kilio.
Ngai nĩaiguaga kĩrĩro.
Hata leo atawajibu.
Ona ũmũthĩ nĩ
Katikati yenu hapa kuna watu Mungu atawajibu hapa, na mtaona tu.
Amen.
Mimi nimeenda kwangu. Sasa Mungu na kazi yake, sio mimi. Mimi nimekuja sema vile Musa alisema na mimi nikaondoka. Musa alisema na kaondoka, naye Mungu akakuja kufa.
Kufanya.
Si Mungu atakuja kuwafanyia.
Amen.
Nimemaliza.
nĩ ndarĩkia.